Chaguzi ndogo za ubunge na udiwani zimefanyika leo katika maeneo manne tofauti. Uchaguzi wa ubunge unafanyika katika maeneo ya bunge ya Bonchari, kaunti ya Kisii na Juja, kaunti ya Kiambu, huku kura za udiwani zikipigwa huko Urii, Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Mwanahabari wetu Vincent Oduor amekita kambi katika eneo bunge la Juja ambako shughuli za kuhesabu kura tayari zimeanza, na sasa anaungana nasi kwa njia ya moja kwa moja kutupatia taswira kamili ya mambo yalivyo. Vincent, nafahamishwa kwamba ama tulivyofahamu ni kwamba watu hawakujitokeza kwa idadi nzuri licha ya kuwa na zaidi ya watu 100,000 waliojisajili kama wapiga kura. Mambo yamekuwa namna gani hata kura zinapoanza kuhesabiwa kule Juja?
Hapo umegonga ndipo kabisa kaka, kwa sababu mchana kutwa kumekuwa na idadi ndogo sana ya wapiga kura, na tunatarajia na watu wanahisi kwamba ama wale ambao wanaendesha shughuli wanasema kwamba huenda wale ambao walijitokeza kupiga kura isipite 10% ya ujumla ya wapiga kura wote hapa katika eneo bunge la Juja. Na shughuli iliweza kuendelea vizuri, na kwa sasa wapiga kura wote waliweza kupiga kura, manake walikuwa wachache. Na kwa sasa jinsi unavyoona ni kwamba katika vituo vingi miongoni mwa vituo 184 vya kupigia kura wamekwisha maliza kuhesabu na kujumulisha hizo kura, na kwa sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba hawa maafisa wanaosimamia uchaguzi wakishajumulisha wanachukua na wanatarajiwa sasa kuzipeleka katika kituo kikuu cha kujumlisha kura ambazo zikuwa kura zote ambazo zimepigwa katika wodi 5 katika eneo bunge la Juja, na kituo hicho kiko katika shule ya upili ya Mang'u, na hapo ndipo mshindi atatangazwa leo. Manake ni wagombeaji 10 ambao walijitokeza katika kinyang'anyiro hiki, kikiwemo yule wa Jubilee Susan Waititu, yule wa People's Empowerment Party George Koimburi na wengine wengi wa kujitegemea na pia kutoka vyama tofauti wataweza kumenyana leo. Nakumbuka kuwa mgombeaji mmoja aliweza kujiondoa dakika za mwisho. Kwa hivyo hii ni shughuli ambayo tunatarajia kwamba huenda ikakamilika haraka, kwa sababu kura ambazo zinafaa kuhesabiwa ni ndogo, manake watu wachache sana walijitokeza, na hili ni jambo ambalo liliweza kuwahuzunisha sana haswa wale ambao walikuwa wanashiriki katika uchaguzi huu pamoja na viongozi kutoka hapa, manake wanasema kwamba wapiga kura wengi ama wenyeji wengi hapa ni watu ambao wanafanya kazi katika kampuni na pia kampuni ama kampuni za maua, na wengi wao pia ni biashara. Kwa hivyo watu wengi hawakuweza kupata muda wa kuweza kuja kupiga kura, haswa siku hii ikiwa ni siku ya wiki, na wengi walitegemea kuja jioni. Kwa hivyo hili ni swala ambalo tutaweza kufahamisha ni nani ataibuka mshindi. Kwa hivyo mchana tuliweza kuzungumza na baadhi ya wenyeji na viongozi, na haya hapa waliosema.
Siku ya leo hakuna watu wengi kama kawaida. Tumekuwa tukishuhudia wakati wa uchaguzi kuna watu wengi ambao hupiga line hapa wakipiga kura, lakini siku ya leo tunakuja mmoja mmoja. Kwa hivyo ningeomba muweze kuja mpige kura. Hakuna wakati utakaa hapa, utakaa dakika 2 umalize na uende shughuli zako.
Mahali nimefika nasikia siwezi piga kura tena, kwa sababu tunafanya hao watu kazi, wakishaenda kule huku hakunanga mabadiliko. Upande wa MP hatujaona MP mwenye amekuwa akitufanyia kazi mzuri. Saa hii sija decide kama nitapiga kura mpaka sasa, nione nifikirie. Nikiona hata nisaidia, mimi narudi tu nyumbani. Naenda kupea mtu kazi, anaenda anapata pesa, watoto wake anakaa vizuri na watoto wangu wanarudi wakiumia. Barabara ni mbaya, shule ni mbaya, hakuna hata shule moja ya secondary mzuri huku Juja.
Hakuna maana kulalamika kwa upande mmoja juu ya hizi mashida, na wakati tunapewa nafasi ya kupiga kura hatujitokezi kupiga kura. Kwa hivyo sababu tumeona amani, usalama wa hali ya juu, ningelitaka wananchi wachukue hii nafasi.
Kwa hivyo leo wenyeji wa Juja wataweza kujua yule atakayewawakilisha katika bunge la taifa. Hii ni baada ya aliyekuwa mbunge wao Francis Waititu almaarufu Wakapee kuaga dunia. Kwa hivyo hii tunatarajia kabla ya saa 6 usiku wa manane tutaweza kupata mshindi na tutaweza kupeleka katika kituo cha kujumlisha kura cha ujumla tuweze kufahamisha ni nani sasa atawakilisha wenyeji wa Juja katika bunge la taifa. Kwa sasa na kurejesha hadi studioni.